Na hapa Biblia inazungumzia kulikuwa kuna wakoma wanne ambao ni dhaifu, wakoma wanne, lakini walikuwa wako kwenye lango la mji, hawawezi kuingia mjini kwa sababu mjini kulikuwa kuna njaa, lakini pia hawaruhusiwi kwa sababu ya hali zao, kwa sababu wakiingia huko walijua kabisa watauawa, aidha kuuawa na watu au aidha kuuawa na njaa, kwa sababu ndani ya mji kuna njaa, lakini ndani ya mji hawahitajiki, kwa sababu walikuwa wakionekana huko wanauawa, ni watu wasiohitajika. Kwa namba moja, ukijifunza kwenye habari ya historia ya wakoma, utaona wakoma ni watu dhaifu ambao hawahitajiki, ni watu dhaifu ambao hawatazamiki kuwa wanaweza wakawa na jambo lolote la kuisaidia taifa ya wana wa Israeli, wakawatenga nje. Walikuwa ni dhaifu, namba moja. Namba mbili, walikuwa ni watu ambao hawatakiwi, kwa na wakafanyaje? Wakatengwa. Ona maamuzi ambao hao wakoma wanachukua, kwa sababu walielewa kabisa tukiwa kwenye geti la mji huu, tukiendelea kukaa hapa, tukiendelea kukaa na umaskini huu tukauvumilia, tukiendelea kukaa na njaa hii tukaivumilia, tukiendelea kukubaliana na hali hii ya kukataliwa, tukiendelea kukubaliana na hali hii ya hasara, tutakufa tu hapa, tutaishia tu hapa. Lakini bado tukirudi manyumbani mwetu, bado tukirudi kwenye mji wa kwetu, kwenye mji napo kuna matatizo. Kuna mtu anaangalia mahali alipo ni matatizo yamemzunguka, akiangalia nyumbani alikotokea ni matatizo yanayozunguka, akiangalia anapigwa na umasikini, akiangalia anapigwa na uchawi, lakini bado akigeuza macho nyuma, akiangalia nyumbani kuna magonjwa kichawi yanawaua watu, akasema nikibakia hapa, tukikubaliana na njaa hii tutakufa tu. Lakini bado tukirudi makwetu, bado tukirudi kutafuta msaada kwenye miji yetu, bado tutakufa tu. Hili jeshi la Washami limeingia Israeli, ukisoma habari hii, likawa linawapiga Waisraeli na likawanyang'anya chakula, kila kitu. Na Israeli kukawa kuna njaa ya hali ya kupitiliza. Ikafika wakati watu wakawa wanakula hadi mavi ya njiwa, lakini bado Israeli haiwezi kujikomboa. Wakati huo kulikuwa kuna jeshi la Washami liko mahali limepiga kambi, lina chakula tele, lina kila kitu tele, lina dhahabu, lina fedha, lina mavazi, wametajirika kupitia wana wa Israeli. Wakasema tunaenda, haijalishi sisi ni wachache, lakini sio wachache tu, ni wachache wadhaifu, ni wachache wasiokuwa na nguvu. Nadhani unauelewa ugonjwa wa ukoma. Kama uelewi ugonjwa wa ukoma, ukoma huwaga unakula vidole vya miguu, ukoma huwa unakula vidole vya mikono. Kwani ni watu ambao hawana vidole vya miguu, ni watu ambao hawana vidole vya mikono, hata silaha yenyewe hawawezi kushika, hata kupigana kwenyewe hawawezi. Lakini wakaamua wakasema, twende tukapigane, haitajali udhaifu wetu, kama watatuacha hai tutakuwa hai, kama tutapigana nao na kuwashinda tutakuwa salama. Ikafika hatua wakaanza kupiga hatua, wakasema tunaenda, wakapiga hatua. Hatua ya kwanza ikapigwa, hatua ya pili ikapigwa, hatua tatu ikapigwa. Kumbe ni Mungu alikuwa anawatazama, anasubiria aone hatua yako ya kuanza biashara, alikuwa anasubiria aone hatua yako ya kuanza kazi. Katika mwanzo huo huo ambao ni mdogo, katika mwanzo huo huo ambao ukubaliki, wakoma wakasema tunaenda. Biblia inasema na Mungu akawasikilizisha Washami vishindo vya farasi, vishindo vya wanajeshi, vishindo vya askari, vishindo vya watu wenye nguvu. Washami wakiwa wanasubiria, wanashangaa, wanasikia vishindo, kumbe vishindo vyenyewe sio vya watu hata 10, sio vya watu 20, ni vya watu wanne, sio watu wenye nguvu, ni watu wanne wenye ukoma, ni watu wanne waliokataliwa. Washami wakaanza kukimbia, wakaacha chakula, wakaacha mali, wakaacha dhahabu, wakisema Israeli ametafuta msaada kwa wafalme mbalimbali na amepata wanajeshi, nao wanakuja kutuzuru, nao wanakuja kutoa, pasipo kujua ni wakoma wanne, ni watu waliokataliwa, ni watu wasiokuwa na nguvu, ni watu dhaifu. My God, na kutazamisha, haijalishi unajitazama ni dhaifu namna gani, na biashara unayotazama unayoianza ni dhaifu. Ngoja nikwambie, Mungu anasubiria uanze. Mungu anasubiria hatua yako. Ni hatua ambayo inaonekana dhaifu, lakini kwenye ulimwengu wa roho inapiga kelele, inapiga kelele ya utajiri, inapiga kelele ya mafanikio, inapiga kelele ya kuinuka, inapiga kelele ya kukubalika. Mungu anasubiria hatua za wakoma. Wakoma wanapiga hatua zao na majeshi ya Washami yanakimbia. My God, my God. Watu hawa, taifa la Israeli, alikuwahi kuamini kama wakoma wanaweza wakawasaidia. Alikuwahi kuamini.